Okay, sawa. Kwa majina ni Joseph Abucheri, Chief Officer in charge of Youth, Sports and Library Services, County Government of Kakamega. Niko hapa kuzungumzia swala la Governors Cup na ningependa kusema kwamba Governors Cup ilizinduliwa weekend iliyopita ambapo ni matumaini yangu kwamba mliona jinsi ambavyo uwanja ulikuwa umefurika ukajaa hadi ukatapika. Na tulianza na Navakholo Sub County na Mumias East na Malava. Mipira hii itachezwa kwa muda na nafikiria fainali zitakuwepo weekend ya tarehe 16 na 17 mwezi huu hadi 24, kwa sababu tarehe 16 tutacheza fainali za Navakholo, alafu tarehe 17 tutacheza fainali za Mumias East, alafu Malava tutacheza fainali tarehe 24 mwezi huu. Baada ya kumaliza na hizi sub counties tatu, sub counties zitakazofuata ama constituencies zitakazofuata zitakuwa ni Ikolomani, Lugari na Likuyani. Na wakati tutakapokuwa tukicheza ya Ikolomani, Lugari na Likuyani zitaanza mechi zao wakati weekend hiyo ya tarehe 16 na 17, na fainali ya Ikolomani itachezwa tarehe 24. Ile ya Malava nimesema itachezwa tarehe 23. Kwa hivyo Ikolomani itachezwa tarehe 24, alafu hizi zingine fainali zao zitakuwa ile weekend ya tarehe 30 mpaka tarehe 1 mwezi ujao. Kitu ambacho ningependa kusema pia ni kwamba nafikiria hayo ndio ambayo naweza kuzungumzia kuhusu Governors Cup. Hizi sub counties ambazo zimebaki ambazo ni Ikolomani, Lugari, Likuyani tayari uniforms zao zimewasili na kwa wakati wowote tunaweza enda kuwapatia kule mashinani tukiandaa hiyo kwanza hiyo tarehe 16 hadi 17 michezo yao wakati huo. Tuliamua kuziweka mechi hizi Jumamosi na Jumapili kwa sababu ya tunajua kwamba viwanja hivi vinatumiwa na shule na hatukutaka raia washiriki katika kuharibu masomo ya wanafunzi, na kwa sababu kelele zitakuwa ni nyingi, na tukaona kwamba ni vizuri tucheze weekend wakati wanafunzi wako nyumbani, na ndiposa viwanja vinachaguliwa na coordinators kwa sub county, wao ndio wanaochagua, na kwa sababu tumeanzia mashinani wards, utaona kwamba michezo hii itakuwa katika ward zote. Fainali ndio tujaamua kwamba fainali itakuwa katika uwanja gani, kwa sababu tunatarajia baada ya timu kufuzu, timu fulani kufuzu, coordinator atatuamulia ni uwanja gani mzuri baada ya kupata na pia baada ya sisi pia kufanya utafiti kutoka kwa mashabiki wa sehemu hiyo kwamba wangependa fainali hizi zichezwe wapi, kwa sababu kikombe hiki ni kikombe cha gavana na ni kikombe cha mashinani, na sisi tunataka raia wafurahie mpira. Kwa hivyo pale ambapo wengi watasema wanataka mchezo uwekwe, huko ndiko ambako tutaweka fainali. Kwa sababu mipira hii inachezwa kwenye wodi, sisi tulisema kwamba tunataka marefa ambao wamehitimu, lakini kwa sababu ya uhaba wa marefa ambao wako katika kiwango ambacho tulikuwa tunatarajia cha Super League na Nationwide, kwa sababu ni wachache mno, tukaona kwamba michezo hii, kwa sababu hawa ni raia ambao wanaishi katika sehemu moja, hatukutarajia kwamba kutakuwa na shida na pengine mapigano na masuala kama hayo ambayo yanayotokana na swala la mpira. Lakini kile ambacho nataka kuhakikishia kwamba wakati wa fainali tutakuwa na maaskari wetu wa kaunti pale kwenye uwanja, tutakuwa na maaskari wetu wa Kenya Police pale uwanjani, na wale ambao watachezesha mipira hiyo ni refa ambao wamefaulu. Hili ambalo umezungumzia kwamba kuna baadhi ya Ile ambalo umezungumzia kwamba kuna baadhi ya sehemu kulikuwa na vita. Hapa ninapoketi sijapata kupata ripoti yoyote kwamba sehemu fulani watu wamepigana kwa sababu ya mpira ama kulikuwa na vita katika uwanja fulani. Ripoti ambayo niliipata ilikuwa tu ni moja. Ripoti.
Ripoti ambayo nilipata ilikuwa tu ni moja, kwamba kuna timu moja kule Malava ambayo ilisusia mchezo kama zimesalia dakika 15, eti wakifikiria kwamba refa achachezesha mchezo vizuri. Lakini wajua, baada ya kufanya utafiti na kuangalia na kamati ya kuangalia nidhamu, baada ya kukaa na kuchunguza na wale ambao pia walikuwa kwenye uwanja, wengi wakasema kwamba ile timu iliyotoka uwanjani ilikuwa na makosa, kwa sababu hiyo ndio iliyosababisha mpira huo kusimamishwa, na uamuzi ambao refa alikuwa ameuchukua ulikuwa ni uamuzi mwafaka. Kwa hivyo siwezi sema kwamba sisi hatuwezi kukubali timu ambazo zina ukosefu wa nidhamu ziweze kusimamisha na kuharibu michezo. Na ikiwa mtu anaona kwamba pengine amekosewa, ana uhuru pia wa kuandika malalamishi yake kabla mpira hujaanza ama baada ya mpira kuanza, ndipo sasa tuweze kuona kwamba makosa fulani yatatendeka ama yatatokea wakati fulani. Mimi nataka kusema ni kwamba tunajua michezo inaendelea vyema kote kote katika constituencies ambazo zimeshaanza kucheza mpira. Na tutatuza timu katika ward levels. Tutatuza timu katika ward levels, na imebainika wazi, tulishasema na tukatangaza kwamba wale ambao watakuwa nambari ya kwanza watapata shilingi 50,000, watakaokuwa nambari ya pili watapata 30,000, na wale ambao watakuwa nambari ya tatu watapata 20,000 katika wodi. Na tumeanza na hivyo ndivyo mambo yatakavyoenda. Swala la wachezaji bora na timu bora, hilo ni swala ambalo bado linajadiliwa na kamati inayosimamia mchezo huu, sababu kuna masuala mengine pia ambayo bado tunaangalia, sababu tunapokuja katika wodi tunatarajia waheshimiwa wetu MCAs na wale ma chief officers ambao wanatoka sehemu hizo na pengine wale mawaziri wanaotoka sehemu hizo waweze kuhudhuria fainali hizi. Kwa hivyo, na kwa vile ulivyosikia tulipokuwa Bushiri, wengine wakisema kwamba wanataka kutembea na gavana na wanataka wamsaidie gavana katika kikombe hiki, huenda pia nao watachangia namna ya kuweza kuzawadi wale hao ambao unaniulizia. Lakini hilo ni swala pia ambalo liko katika mjadala. Wakazi wa Kakamega, najua Kakamega ni nyumbani kwa mashabiki na mashujaa wa mpira. Nataka kuambia mjitokeze wingi uwanjani, tunataka kukuza talanta, mje muone vijana wenu wakicheza. Wakati ambapo vijana wanachukuliwa wakisonga mbele, tunataka nanyi pia muwe mmeridhika kwamba vijana walio bora wazuri ndio ambao wamechaguliwa. Hayo ndio ambayo nataka kuambia, na niwaambie kwamba msimamo saizi kama kaunti ya Kakamega, mliona juzi tulipokuwa Bushiri, wote tunafanyia kazi pamoja, wale waliokuwa katika mrengo wa kushoto na mrengo wa kulia, wote tumekuja pamoja, na viongozi wetu wamesema wanafanya kazi pamoja. Kwa hivyo tunataka tarajia raia wote wavute kamba moja, tukielekea upande mmoja, ndio tuweze kupata maendeleo. Asante sana, nashukuru.